Jina naitwa Chris Simwinga, ninafanya kazi na AgriCycle Group kwa ofisi ya Tanzania. Hapa tuko AJEFarms ambayo ni mshirika wetu kwa mkoa wa Kagera. Ndiye atakayeweza kusimamia shughuli zote za AgriCycle Group kwa ofisi ya Tanzania. Tayari tumekwisha anza mafunzo tangu Jumatatu na hawa waliopo mbele yangu ndio wanafunzi ambao nimekuwa nao tangu Jumatatu mpaka siku ya leo, ambayo ndio tumehitimisha mafunzo yetu. Lakini pia pamoja na hawa wanafunzi kuna wakulima wengine. Kuna huyu mzee ametoka Muleba Kamachumu, ni mkulima ambaye amekuja kuangalia ni kitu gani ambacho tunakifanya ili na yeye pia aweze kwenda kuanza hii kazi ya ukaushaji wa matunda. Atakapofika Kamachumu ataweza kuanza kuwafundisha wakulima wengine, lakini pia ataweza kuzalisha matunda, ataweza kukausha matunda ili kuongeza thamani ya matunda ambayo yanapotea wakati wa msimu. Na sisi lengo letu ni kuwatafutia masoko wale wakulima ambao tayari wana matunda yanayopotea wakati wa msimu. Na bahati nzuri soko ni sisi wenyewe tutaweza kununua hayo matunda na kuyasafirisha kupeleka head office nchini Marekani. Kwa hiyo hapa AJEFarms tayari tumeshajenga miundombinu yote. Mkurugenzi wa AJEFarms yuko hapa. Tumekwisha elekezana, tulianza huu mchakato miezi kama miwili iliyopita. Sasa hii ni sehemu ya mapokezi ya matunda. Kwa hiyo sasa tutaingia pamoja na hawa wanafunzi kwenye sehemu ya mapokezi, wataonyesha kile ambacho wamejifunza toka mwanzo. Kwa hiyo watafanya wao kwa vitendo, mimi nitakuwa naelekeza pale tu watakapoonekana kwamba hapa wamekwenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo karibuni, tuanze hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Sasa tumekwisha ingia ndani. Naomba mmoja mmoja kwanza atueleze hatua ya kwanza tunatakiwa kufanya nini. Mmoja ataanza kutoa maelezo kwa kile alichojifunza tangu Jumatatu mpaka siku ya leo ya kuhitimisha. Tunaanza na
Naitwa Anastella Alex. Hatua ya kwanza, mazao yakitoka shambani tunayakagua kwanza. Hatua ya pili tunapima. Hatua ya tatu tunasafisha. Hatua ya nne ndo tunaanza kuiandaa. Hatua ya tano tunaanika.
mimi nadhani sasa tuanze sasa katika hayo maelezo. Kwa hiyo unasema hatua ya kwanza tunayapokea, tunayakagua, alafu tunayapima.
Tunapima.
Lakini umesahau kwamba tukishayakagua yale ambayo ni mabovu tunayaondoa, yanabaki yale ambayo yako vizuri. Hayo ndiyo tunayoyapima na kwenda kuyazalisha. Tuje mwanafunzi mwingine, unataja jina.
Naitwa Semeni Mlekwa Dagalo. Tuko hapa kwa ajili ya kukausha matunda. Matunda yanapotoka shambani, hatua ya kwanza tunayapokea. Baada ya kuyapokea, tunakagua tunda ambalo ni zima na ambalo ni bovu. Bovu tunaliondoa, na zima tunalichukua. Baada ya kuchambua, ya huo uchambuzi, tunachukua matunda tunayapima kwanza kabla ya kuyamenya. Tunapoyapima, tukipata ule, baada ya kupima, tunachukua tunaenda kuyasafisha. Baada ya kuyasafisha, tunamenya. Tukimaliza kumenya, tunayapima tena tunakatakata. Baada ya kukatakata tunapima uzito. Baada ya kupima uzito, tunapeleka kwenda kwa ajili ya kuyaanika.
Naitwa Artnes Felix. Hatua ya kwanza tunapokea matunda, kisha tuanza kuyapokea, tunayachambua. Kishamaliza kuyachambua tunayapima. Kishamaliza kuyapima tunayasafisha. Kwa kuyasafisha ndio tunaanza kuyaandaa. Tukimaliza kuyaandaa ndio tunaenda kukatakata, afu baadaye tunayapima.
Kwa majina naitwa Anita Benedict. Tukiwa tunataka kukausha matunda haya, hatua ya kwanza, mkulima akiyatoa shambani tunayachambua. Tukishachambua tunatenganisha yale ambayo ni bora, ambayo ni mazuri, Ya kutumia ndo tunapima. Tukimaliza kupima, tunaandika rekodi ile ya yale matunda tuliyopima. Tukishamaliza kupima rekodi yale matunda ambayo hatujamenya. Tukimaliza kupima tunaenda kuosha. Tukimaliza kuosha kuna njia mbili, tunaosha mara mbili, kuna kutumia chlorine na jiko. Tukishamaliza kuosha kwa kutumia chlorine, tunakuja tena tunaosha kwenye yale maji ambayo hayana chemical. Tukimaliza kuosha kwa maji ambayo hayana chemical, ndo tunaenda tunamenya. Tukimaliza kumenya, tunakatakata vipande. Tukimaliza kukatakata vipande tena tunapima, alafu tunatunza zile rekodi ya ule uzito tuliopima. Tukimaliza tunaanika. Tukimaliza kurekodi ule uzito, tunapanga kwenye tray zile. Tukimaliza kupanga kwenye zile tray tunaanika.
Phrase inaitwaje jina?
Dehydrate.
Aha, dehydrator au vikaushio kwa Kiswahili tuseme tu vikaushio. Kwa sasa tunaanza kujifunza namna ya kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Sasa matunda yetu tayari tunayo. Naomba tufanye kwa vitendo sasa. Naomba tuchukue matunda tuanze hatua ya kwanza tulivyosema. Hatua ya kwanza tupime, kwa sababu tayari tumekwisha yachambua. Kwa hiyo tuchukue nanasi tupime. Sasa tunaanza kufanya kwa vitendo kwa yale yote ambayo tumekwisha jifunza. Tumesema hatua ya kwanza ni kuchambua matunda baada ya kupokea kutoka kwa mkulima. Bahati nzuri tunaye mkulima wetu hapa ametuletea hayo matunda kutoka Muleba. Sasa tumekwisha yapokea. Baada ya kuyapokea, storekeeper wetu ni huyu hapa, dada Ana Biashara, amekwisha rekodi baada ya kuyapokea. Sasa tunaenda kuyachambua sasa. Naomba twende pale mezani ambapo tumeyatunza yale matunda yetu. Sasa tuweze kuyachambua, na tumesema kwamba katika hayo matunda tunakausha yale ambayo yanakuwa hayajakauka, hayajaiva sana wala sio mabichi sana. Kwa hiyo tunachambua, tunachukua yale ambayo yako wastani. Naomba sasa tuonyeshe hapa kwa vitendo ni matunda gani. Kwa hiyo matunda yetu ni haya hapa. Ukiangalia kwanza katika haya mananasi, hili nanasi limeiva lakini halikuiva sana kiasi kwamba ukimenya kwamba linakuwa rojorojo, hapana. Kwa hiyo linatakiwa lile ambalo ukimenya bado linakuwa na ugumu wake, sio lile ambalo limetepeta. Kwa hiyo hili ni tunda letu ambalo linafaa. Naomba tuliweke kwenye tray yetu ambayo tunakwenda sasa kumenya na kukausha. Sasa katika haya tukiangalia hili nanasi, kwanza ukiangalia hapa ni kama vile halijanani, kuiva ni kwamba limeiva sana. Kwa hiyo hili ambalo limeiva sana tutaweza kuliacha hapa, labda litatumika kwa matumizi mengine ya kwetu hapa. Na tuangalie pia kuna hili nanasi linaonekana tayari hapa lina tatizo. Lina tatizo, either lilidondoshwa ama lilibanwa na kitu kingine. Kwa hiyo hili pia hatuwezi kulikausha. Kwa hiyo tutafanya kwa yale matunda ambayo tayari yako vizuri. Sasa twende hatua inayofuata ambayo ni tumesema hatua ya pili ni kufanya nini? Naam?
Pima uzito.
Tunapima uzito. Hapa tumeonyesha tunda aina ya nanasi, lakini sisi na AJEFarms pamoja na wakulima wengine mkoa wa Kagera tutakaoingia nao mkataba wa kutuuzia matunda, tutakuwa na aina kama tatu za matunda tutakayoweza kuyakausha. Tutakuwa na nanasi, tutakuwa na fenesi, lakini pamoja na ndizi. Tunaposema ndizi tunamaanisha ni zile ndizi ambazo zimeiva, lakini nazo ziwe zimeiva kidogo na ziwe hazijaharibika. Nafikiri nitamuomba mkurugenzi wa AJEFarms ajaribu kutueleza ni aina gani ya ndizi ambazo tutaweza kukausha.
Asante mkufunzi, na kama alivyosema mkufunzi wetu ni kwamba Unategemea kukausha matunda mbalimbali. Hasa kwa mkoa wa Kagera tumetarget kwa kuanzia tunatarajia kufanya kukausha matunda aina tatu. Tutakuwa na nanasi kama alivyosema hapo awali, tutafanya pia ndizi na tutafanya fenesi. Lakini kwa upande wa ndizi sio ndizi za kupika, ni zile ndizi za kuiva. Na hapa tuna miche ya aina ya ndizi ambazo zitakaushwa, ni jamii ya Cavendish. Kwa wale ambao watakuwa wanahitaji maelezo zaidi, pengine kujua ni aina gani ya ndizi ambazo tunakausha, watafika kwenye kituo chetu, kwa sababu hapa mafunzo ni endelevu, yataendelea pia. Kama chuo tunafungua kituo pia cha kufundishia wakulima. Kwa hiyo ni mafunzo endelevu ambayo mtu akifika anaweza kupata masomo ama kuona ana kwa ana kila ambacho pengine atakuwa hajakielewa vizuri kupitia mafunzo haya. Kwa mafunzo yetu ni endelevu. Ina maana wale ambao watapenda kuendelea kutazama mafunzo haya kila siku ama kila wiki wanaweza kwenda kwenye akaunti yetu ya YouTube, kuweza na kwenda kutembelea ukurasa wetu wa YouTube inaitwa AJEFarms. Usikose kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kwa sababu tutaweka mafunzo yote, kila hatua, namna tunavyotoka hapa, namna tunavyokwenda sokoni, namna tunavyopaki, namna tunavyostore, ni aina gani za ndizi tunastawisha namna gani. Kwa hiyo kila kitu kitakwenda. Lakini wewe ambao unaweza kutupigia simu moja kwa moja, pengine unataka ufafanuzi, namba za simu ni 0757 757 968.
Baada ya mkurugenzi wa AJEFarms kuelezea aina ya matunda tutakayoweza kukausha kwa mkoa wa Kagera, sasa tunachukua nanasi ambayo tumechukua kama la mfano. Tunachukua haya mananasi kwenda kuendelea na hatua ya pili inayofuata baada ya uchambuzi. Sasa naomba tubebe twende kwa hatua ya pili inayofuata ambayo tumesema ni hatua ya kupima matunda. Na lengo la kupima matunda ni kwamba tunataka tuangalie, kwa sababu tunapima baada ya kuyapokea na tunapima baada ya kuyakatakata kabla ya kwenda kukausha. Tunataka tuangalie kati ya tunda ambalo ni zima halijatolewa kitu chochote na baada ya kutolewa ni kitu gani ambacho kinapotea hapo katikati. Kwa hiyo naomba twende kwa hatua inayofuata. Kwa hiyo sasa hii ni hatua ya pili ambayo ni hatua ya kupima matunda. Na kama tulivyosema, tumesema lengo ni kutaka kuangalia ni kati ya tunda tunalokausha alafu na lile tunda ambalo limetoka shambani, tunataka tuangalie ni kiasi gani cha tunda ambalo linapotea. Kwa hiyo tuendelee na hatua inayofuata ya kupima, tuendelee kupima.
Kama unaona tunaweka kwenye crate ambayo inabeba. Kwa hiyo mara nyingi sana kama kabla ya kupima, ina maana tushapata uzito wa crate hii. Tushapata uzito wake, na baada ya kupata uzito wa crate tuna rekodi kujua kwamba kama ni beseni ni crate, tunairekodi kujua ni gramu ngapi au kilo ngapi, na ndio tunaweka matunda. Tukipata kilo, kwa mfano sasa hivi ni kilo ngapi hizo? Kilo ngapi? Hii tumeipima ina kilo moja tray nani hiyo crate yetu. Na sasa hivi ziko 13. Kwa hiyo 13 tunatoa moja. Kwa hiyo matunda yetu yatakuwa na kilo 12.
12.
12. Na huyu ndiye storekeeper anayepokea matunda na kuanza kurekodi. Anaweza akajitambulisha jina lake.
Kwa jina naitwa Ana Biashara. Kama ambavyo mkurugenzi wa AJEFarm amezungumzia kwamba baada ya kupima hapo tuna rekodi kwenye kitabu chetu cha rekodi kujua ni uzito kiasi gani cha matunda yetu tumeweza kupima. Nashukuru.
Hatua inayofuata sasa ni kwenda kuosha haya matunda yetu, kwa sababu mengine yanakuwa tayari yana wadudu toka kule shambani, mengine yana uchafu wa aina yoyote ile, lakini tunakwenda kuosha kwanza na maji ambayo yamekuwa treated na either chlorine ama jiki kwa ajili ya kuua vile vijidudu. Kwa hiyo baada ya kuosha na haya maji ambayo tayari yamekuwa treated, sasa tunaosha tena na maji mengine safi yanayotiririka, aidha kwa kutumia bomba, kwa kufungua koki ya bomba, ama unaweza ukatumia hata jagi unachota, alafu mmoja anakuwa anaosha yale matunda. Lakini kwa sababu hapa tayari miundombinu imeshajengwa vizuri, kwa hiyo tutakwenda kutumia ile koki ya bomba, unafungua alafu unaliosha ile tunda kwa ajili ya kuondoa ile dawa ambayo tumechanganya kwenye maji.
Na tunasema kwamba tunatumia ule mfuniko mmoja wa jiki tunatumia kwa maji ya lita 20. Kwa hiyo tunaweza kwenda pale kwa ajili ya hatua hiyo.
Kitu kimoja ambacho mwalimu naona tangu awali alikisisitiza, kwa sababu mafunzo yalianza Jumatatu. Hii ni siku ya saba katika mafunzo haya. Mafunzo ni mepesi, hata mtu hata asiyejua, si lazima uende chuo kikuu ama form 4 ama mtu umemaliza, hata unajua kuandika na kusoma tu, yafaa tu kufanya kitu hiki. Ni chepesi sana, mimi nimeangalia. Na kitu alichosisitiza mwalimu mwanzoni, alisema yale matunda yenye kuwa yameharibika, pointi kubwa sana usiyapeleke, kwa sababu hiyo jiki inayotumika ama hiyo chlorine haitaki kuingia wapi? Ndani. Lakini pia kama limetoboka ile tunda, kuna hatari kwamba vijidudu vimefanya tunda lenyewe limeoza, limeingia ndani. Kwa hiyo pamoja tunaenda kuosha sasa hivi. Kwa tunda kama lingekuwa lina tobo kwa mfano, ingekuwa ile dawa tunaoshare kama chlorine ama jiki ambayo hatakikula mwanadamu, ingeingia wapi? Ingeingia kwenye tunda. Na mwalimu nimemuelewa vizuri sana kuanzia siku ya kwanza.
Hatua inayofuata ni kwenda kuosha haya matunda yetu kama tulivyokwisha sema. Baada ya hapo, baada ya hiyo hatua ya kuosha, tunapeleka sasa kwenda kuyamenya. Tukishayamenya hayo matunda sasa tunayakatakata. Baada ya kuyakatakata tutayapima na kuchukua rekodi zetu. Baada ya kuyapima sasa tutapeleka kwenye vikaushio na kuyakausha. Na pia wakati wa kukausha inabidi tuandike ni muda gani tumeanza kukausha, na yatakapokauka itabidi pia tuandike kwamba yamekauka saa fulani, ili tuweze kuangalia imetumia muda gani kuweza kukauka tangu hatua ya kwanza. Sasa tunaweza kwenda kwa hatua nyingine ya kwenda kuosha.